Ni aje mwanafamilia wa 2gether Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko na Tanasha Donna Oketch, mrembo kutoka 254.
Mama NJ.
Anazidi kula bata kila siku.
No stress. Tanasha anakuwaga na rangi fulani, si aga ni anajipiga ma makeup ambayo unajua kuna siku nyingine namuona yuko fresh, lakini kuna siku nyingine tena akiweka hizi makeup kwa mfano alizoweka leo simuelewi kabisa, kama anabadilika anakuwa kama wa kijivu. Namna gani Tanasha tena mbona tubadilikia? Lakini ya, hii makeup yake aga mimi sielewagi yani, ni mzuri lakini sasa hii makeup anaoipigaga sasa kidogo inakuwa ni mvurugo.
Kwamba hii imekuchanganya sana.
Ni ana kasura fulani hivi, alafu kuna makeup fulani akipiga anakuwaga fresh anapendeza nini, lakini pia kuna zingine kwa mfano hiyo kidogo amewaka nini au kwa sababu
Kama hii. Hii ya nguongoi alisimama hivi vizuri.
ya yuko vizuri, kapendeza sana. Wanamwambiaga tabasamu hata siku moja basi Tanasha.
Kama sio ka binti fulani hivi ka Afrika eti.
Of course huyo sikachanganya huyo. Yaani wa Afrika ni nusu nini na nje pia nusu nusu.
Lakini mwanangu nikipata katoto kama akanatulia.
Wa kufanya kuoa.
Hata kama kanipande kichwani.
Ina wewe ndugu yangu. Yaani unajua furaha ya ndoa ni ile amani ile, sio tu kuwa na mke mzuri. Yaani unaweza kuwa na mke mzuri kumbe ndani ni kama moto. Yaani ukiingia unasema ah, si hapana kwa kweli. Yaani mwanamke ikifika tu muda wa kusema kwamba this time nataka nirudi nyumbani, alafu nakumbuka mke wako jinsi anavyokupeleka.
Lakini jinsi alivyo mzuri.
Ah, huwezi tena kuona uzuri. Yaani uzuri wa mkakasi ndani kipande cha mti wa nini? Unakuwa unasumbuka na mwanamke sasa, mke wangu ni mzuri lakini sasa ndani hapa kaliki huna amani, unatukanwa wewe ni mwanaume.
Kwamba umesema uzuri?
Wa mkakasi ndani kipande cha mti.
Mkakasi ni nini?
Unajua mkakasi? Ah, kijana bado mdogo sana nyie. Mkakasi hujui? Mtu wa mkakasi? Basi una uzuri kwamba uzuri wa kitanda ndani chini kunguni wa kutosha. Yaani unakuwa na kitanda kimetandika vizuri lakini usiku wanajitokeza kunguni, kumbe chini ya kitanda kuna kunguni wengi sana.
Kwa maana yake ule uzuri wa kitanda ulikuwa ufikirii.
Au fikiria sema da, lakini sasa kuna kunguni hapa.
Huo mfano wako nimekubali sana.
Kwa hiyo mwanamke pale sasa, yaani pia sawa pameandikwa vizuri lakini usiku kuna kunguni.
Kwamba unafikiria ninapoenda kulala pale. Shida.
Yaani ufikiri tena kile kitanda uzuri wake. Kwa hiyo tena unakuta ni mwanamke mzuri mrembo, ana kila sifa, ana shape, ana rangi, lakini bado sasa kusifika sema sasa ndo unaenda nyumbani unakutana naye, suji maji na mke wangu nataka nikaoge. Usiende kwa kwani nimekataza. Sasa tumewekea maji. Ya nini? Si nini niache. Chakula hiki hapo chukua pakua. Yaani huna hata raha tena ukimjaribu hata kumbosa mke wangu. Unanigusa nini?
Lakini ukimcheki hivi
Mwanamke mzuri safi, yani watu wanakusifia nje kwamba si jamaa leo mwanamke mzuri sana. Yaani mwanamke safi.
kumbe unateseka. Alafu wengi wako hivyo eti hasa wanawake hawa wanasikia wenye makalio makubwa.
Kumbe ndani yeah, wengi sana. Mbona wanasifiwa na kila mwanaume akifika sokoni, akienda wapi, mabodaboda, akipanda kwenye daladala, yani ni sifa tu. Yaani kila sehemu, ah, mwanamke wewe, hivi umeolewa eh? Nimeolewa, nimejishikisha. Yaani tena wasemi nimeolewa kwa sababu ya kusifa sifa. Nimejishikisha tu kwa kashikaji hivi, yani kameshanichosha. Anakuwa anakupondea kashikaji nini hivyo yani. Alafu wewe mwenyewe unajidai mwanamke. Lakini sasa mateso kama yale. Kwa mwanamke hata kama akikupeleka akiwa mzuri sana afa anakupeleka uweze ukapata ukaenjoy furaha ya ndoa. Ndio maana unakuta mwingine anakuwa ana mke wake anafurahia wa kawaida kabisa kwa sababu tu yule mwanamke anamjali, mume wangu karibu, umetoka wapi, pole na kazi ni, anamjali, anasema da, kweli mwanamke ananiheshimu, ananijali.
Japo sura mbaya.
Japo sura yake ni zile za watu binafsi, yani shule private.
Personal.
Lakini ndio hivyo anakuwa anakuthamini, anakujali, mume wangu ni pole, si nini, ndio hivyo vumilie mume wangu, ndio maisha. Yaani anakupa moyo mpaka kusema kwamba yes. Lakini mwanamke hata unatoka kazini, ah, leo nimechoka. Pambana ndio maisha. Kwani ulikuja sasa hivyo inakuwa sio fresh.
Hakupi hata pole.
Kupata pole ndio hivyo mume wangu, yaani nivumilia.
Au wanasema, leo nimechoka na kazi sawa.
Na bado wenzao kipindi wanasoma ulikuwa wapi? Unakutana yaani hakupi hata ule moyo basi pole mume wangu. Ndio hivyo tu taratibu utakuwa sawa nini, ipo siku na sisi tutatoka kwenye haya maisha.
Sema wanawake hivyo mwanangu aishaka kufa na meli ya Titanic.
Ni wachache sana ni kumpata, ukimpata wa hivyo yani moja kwa moja yaweka ndani. Yani ukimpata muongezea kitu kwambia, sema umetoka wapi? Ametoka matembezeni huko, sema alikuwa kwenye tu kazi. Pole umechoka inaonekana. Yani mtu ambaye anakujali jali tu ndio kwanza umekutana naye. Mwambie wewe nataka kwenu ni wapi? Nataka nije nichumbie moja kwa moja bila kuuliza. Hao ni wanawake ni wachache sana kuwapata, na nafasi hizo kuzipata pia wanagombania watu wengi sana. Kwa hiyo ukipata nafasi ya kukubaliwa ukamuoa, huyo chukua moja kwa moja weka ndani, anafaa.
Na wanawake kama hao waga wanaogopa sana masharobaro.
Wanakuwaga hawaamini, wanaaminigi masharobalo wote
Yaani wanaamini yule mtu anayesali.
ndo mtu sahihi. Wanaaminigi masharobalo ni watu ambao wanapenda sana videm videm.
Kumbe sharobaro yeye anataka mapenzi ya dhati sometimes.
Yeah. Sasa ndo hivyo yani.
Anataka piskali lakini anataka pia mwanamke ambaye ana upendo wa kweli.
Anapenda kweli.
Kabisa.
Tanasha bwana anaendelea kula bata Kenya.
Okay.
Ndio maana mpaka Wakenya wenyewe wanakuwa wanamuuliza, bwana Tanasha unapata wapi hela? Anasema ni endorsement.
Yeah, endorsement ndo zinafanya.
Sasa ufanye show, ufanye nini?
Yeah, kwa sababu unajua ni nani wa Samsung Kenya, ni balozi, kwa hiyo huwa analipwa pesa. Analipwa pesa mafungu ya kutosha, nakuta mdada analipwa hata milioni kadhaa, anaspendi maisha, yuko peke yake na katoto kake, ananunua vya kununua nini nini. Unajua kuna maisha ukitaka maisha ya kistar zaidi unaweza kafeli, lakini ukisema kwamba tu mimi niishi tu kama kawaida. Yaani hela kwa mfano labda Tanasha amepewa hata milioni 10 kwa mwaka, hiyo pesa akaingiziwa hata milioni 5, akawa na balance. Ni sawa tu na mtu labda mtu anayelipwa hata mshahara, hata mwalimu analipwa hata 400,000, 500,000, hivyo naye
Kwa sababu ukisema milioni 5 kwa mwalimu analipwa 500,000. Maana yake miezi mingapi hapo?
kwa maana miezi kama 10. Sasa maana yake anaishi kabisa vizuri, yani ana enjoy maisha nini, anabadilisha nywele, anafanya nini, kwa sababu anajua kwamba pesa ipo.
Sasa si mwaka baba.
Ukisema uishi maisha hayo unaishi fresh kabisa, lakini ukisema kwamba uishi maisha ya kushindana, ni unataka upambane, ununue magari, mara ununue mikoba ya fashion, ununue si nguo za fashion zile, hapo unajikuta unafeli, kwa sababu unaenda nguo moja na milioni 1 500,000, milioni 2, milioni 5, wewe utawezea wapi hayo maisha? Ukiishi maisha tu ya kawaida, hizi endorsement ambazo anapata Tanasha, anaishi tu maisha fresh tu, anakula poa, anabadilisha nguo, watoto na mtoto wake anavaa, mtoto mwenyewe bado mmoja, anakipiga simu kwa baba mtu, anakizingua baba mtu, anampigia mama Dangote. Unajua mama Dangote anakapenda pia NJ yeye.
Na namkubali sana NJ.
Kwa hiyo mama bana, mimi nimemwambia
Hiyo nafasi pia hiyo safi sana hii. Lakini Hamisa akisha kataa Diamond wapi ataelekea?
Hata hana pa kukimbilia. Tanasha akimpigia mama bana, nimempigia Diamond, nimemwambia hela mtoto amekataa. Msubiri niongee naye. We vipi? Mbona NJ anadai kwamba nguo si zimeisha ni nini, nguo zimemruka zote.
Kopi yako ile.
Nguo zimemruka zote, nguo zote ambazo zipo ni za mwaka jana, afu anazidi kurefuka kwa kasi. Sasa mama ni hela, mimi hapa ni banana mama, labda mchotee wewe. Mama, bibi anatuma hela kwa mjukuu wake. Maisha yanaenda kama kawaida.
Kweli.
Anaishi. Kwa hiyo kama kawaida, hela ndogo ndogo hizi za mafuta nini, bado kuna kutokea katikati, kuna mshikaji amemuelewa, anajipendekeza.
Bata linaendelea.
Unajua madada wanapataga sana, kuna wale washikaji ambao wana vipi ni wamebadilisha namba, anajipendekeza hata anatuma hata 500,000, vipi ni bila kumuomba, vipi namba yako vipi inatigo pesa hiyo?
Bila kumuomba. Anataka aoneshe umashuhuri.
Ya inatigo pesa. Okay. Just 2 minutes. Wanajifanyaga na uzungu mwingi sana, afu inaingia hela pia imezipitishwa. Kwa ndio hivyo wanafanya hivyo walio wengi kuwafurahisha wanaume. Kwa wanawake.
Kweli.
Kwa hiyo Tanasha anaenjoy maisha kama kawaida, anakula bata kama lote la nguvu yote.
Bwana, weka comment yako hapo chini, sitapita nao, lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kujipatia update zote ambazo sitakuwa tunapita nazo daily. Ciao.